Mabadiliko ya tabia ya nchi ni matokeo ya uharibifu wa mazingira kupitia kilimo na ufugaji na shughuli nyingine za ukataji wa miti, hali inayopelekea mvua kupungua na kuchelewa kunyesha na kupelekea shughuli za kilimo kuchelewa. Tumbaku ni moja kati ya zao ambalo limekuwa likisababisha ukataji wa miti mingi ili kuweza kuikausha tumbaku hiyo. Wakulima wa zao hilo wilayani Uvinza mkoani Kigoma walikuwa wakilazimika kukata miti mingi ili waweze kukausha tumbaku hii na kupelekea uharibifu wa mazingira.
Huko mwanzo nilikuwa mkulima wa mazao mengine ya kawaida, lakini zao la biashara kwa kipindi hicho lilikuwa zao la tumbaku, ambayo tumbaku baadaye tuliona kwamba tumeachana nao baada ya soko kusuasua. Lakini tunashukuru kwamba kwenye tumbaku ili upate fedha ni lazima kila mwaka ufanye kazi. Lakini tukaona kwamba umri unaenda. Je, ukimaliza kilimo cha tumbaku, ukistafu kulima, nini kiinua mgongo chako?
Kwa sasa baadhi ya wakulima hao wameamua kuachana na kilimo hicho na kuanza kilimo cha korosho ambapo ni rafiki kwa uhifadhi wa mazingira.
Mimi kwa jina naitwa Mfaume Juma Mfaume. Ni mkulima ambaye nilivutiwa kulima zao hili la korosho. Korosho hizi mimi nilivyokuwa nikizisikia na wenzetu walioanza kulima kule Mtwara, lionyesha ni zao ambalo ni zao la kiukombozi na ni la muda mrefu. Kwa hiyo kulingana na umri tulionao sisi kwa sasa, mimi takriban sasa na miaka 50. Nikatamani kwamba ningeweza kupata kilimo ambacho kinaweza kikaninufaisha wakati ambapo mimi nguvu zitakuwa zimepungua. Nikiangalia kilimo cha korosho na kinavyosemwa, nikachagua kwamba nione ni zao ambalo hili linaweza likanionyesha tija huko baadaye wakati nguvu zimepungua, niendelee kuwa na pension yangu. Kwa sababu mimi sio mwajiriwa. Mimi nimejiajiri mimi kwenye kilimo na ni kilimo hiki cha korosho.
Katika kutambua umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, shirika lisilo la kiserikali la uhifadhi wa mazingira mkoani Kigoma la The Nature Conservancy kupitia programu ya Tuungane iliamua kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa wananchi na kutoa miche ya korosho milioni 2 kwa wakulima walioamua kuachana na kilimo cha tumbaku wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Hawa ni baadhi ya wakulima wilayani Uvinza mkoani Kigoma walioamua kuachana na kilimo cha tumbaku na kuanza kilimo cha korosho ambacho kimekuwa ni mkombozi kwao na kuongeza uchumi wao kwa ujumla.
Soko la korosho ni zuri. Soko la korosho unaweza kuona ni baya kama unakuwa na mikorosho mitatu minne. Lakini kama una ekari 30, 10, 15, soko la korosho ni zuri. Kwa mfano kwa mwaka huu kwenye eka zangu 30 ninaweza nikapata tani 9. Kwa hata kama itakuwa ni shilingi 2000 kwa kilo moja, maana naenda kuingiza milioni 18. Mwaka kesho itapiga mara mbili au mara tatu kutegemea nitakavyokuwa nimehudumia. Kwa hiyo tunaona ni pato lilikuwa zuri na tunanufaika kikweli.
Kwa kweli imebadilisha. Kwa mfano mimi nina miche isiyopungua zaidi ya 3000 na miti 3000. Kwa kweli napata. Kwa mfano mwaka jana nilibangua tani 5 ya korosho. Kwa hiyo nilipata na niliuza kwa shilingi 16,000. Niliuza kwa shilingi 16,000 na nimejifunza kitu. Unahitaji kubangua karibu tani kilo 3 hadi 4 kupata kilo 1 ya korosho ghafi, korosho iliyo safi iliyobanguliwa. Kwenye swala la soko ni sisi kuendeleza tu kwanza na upandaji ili mazao yawe ya kutosha. Huyu mnunuzi anapokuja anataka kutoka na tani nyingi sana. Kwa hiyo tunaendelea kushawishi wakulima, na kwa mfano mwaka 2019 tulikuwa tumekwisha fika wakulima 1,300 kwa mwaka 2019, na mpaka saizi wakulima wanaendelea kuongezeka kwa sababu wanaona wale walioanza wananufaika. Kwa hiyo tunachokihitaji ni masoko yaje, masoko yaje. Wanunuzi waanze kujua kwamba sasa Kigoma kuna korosho.
Kwa muda mrefu Wazee wamekuwa wakijihusisha na kilimo hiki cha korosho. Tunaona mikoa mbalimbali wanaolima zao hili ni wazee. Wazee hao wana ushauri gani kwa vijana na wanawashawishi vipi vijana kuingia katika zao hili ili waweze kuchukua nafasi hiyo ambayo ndo kizazi kijacho?
Ni kweli ndugu mtangazaji, huko mwanzo wakati tukiwa tunalipokea zao hili, vijana walikuwa wakituita kwamba haya ni mazao ya wazee. Sasa mimi tu ninatoa wito kwa vijana kwamba zao la korosho ni zao la kiukombozi. Hasa hata ukiwa kijana, kwanza utakuwa kijana una uwezo wa kulitunza shamba. Kwa hiyo ni vizuri ulime korosho. Vijana walime korosho kwa sababu ni zao la muda mrefu, kama wataalamu wanavyosema inakwenda miaka 40. Sasa zao hili miaka 40 unaomba unabadilisha miche, unaendelea miaka 40, maana yake utakuwa umekwisha kwenda kwenye hatua nyingine. Utakuwa na nini cha kufanya? Kwa hiyo vijana wasikiogope kilimo hichi cha korosho. Pamoja na kwamba kina muda mrefu, kina changamoto mbalimbali, na kwa kuwa sisi tulianza na changamoto, sasa hivi tunakokwenda changamoto hizi zitapungua kwa sababu wataalamu watakuwa wamekwisha tuona. Mwanzo tulilima kwamba wataalamu walikuwa hawajatuona, sasa wanatuona. Kwa hiyo ni waondoe shaka vijana kwamba waingie kwenye kilimo hiki bila tatizo la aina yoyote, ni kilimo cha kiukombozi kabisa.
Huyu ni mtaalamu wa shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO, anaeleza namna shirika hilo lilivyojipanga kuwahudumia wakulima wa zao lipya la korosho mkoani Kigoma.
Sasa hivi mkoa wetu wa Kigoma tumeingiza zao jipya la korosho, na kumekuwa na mahitaji ya teknolojia ikiwemo namna ya kubangua, ufungashaji na kadhalika, ili kuweza kuongeza thamani kwa zao la korosho kwa ujumla.
Kilimo ndio uti wa mgongo wa Tanzania. Hivyo basi, serikali na wadau kuna haja ya kuwekeza katika kilimo na kuhakikisha kilimo kinachofanyika ni kilimo rafiki kwa mazingira na wakulima wanaendelea kutunza mazingira ili kuepukana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mtazamaji, niliyekuwa nikikuletea makala hii naitwa Roda Ezekiel. Wakati mwingine usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Nguruka TV. Mpaka wakati mwingine, karibu.